Njia ya mtandao ni kwamba badala ya njia ambayo tumeizoea ya watu kuja katika eneo ambalo linafanyika mnada, kwa mfano bandarini au maeneo mbalimbali ya mipakani ambako minada ilikuwa inafanyika, kwa sasa watu watashiriki kwa njia ya kielektroniki, kwa maana kwenye mtandao. Anachotakiwa kufanya kabla hajaanza kushiriki, atatakiwa kwanza awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa maana ya TIN ambayo inatolewa bure kabisa. Lakini la pili, awe tayari na namba yake ya simu halafu na barua pepe.
Nafahamu mnada wa kawaida kunakuwa na utaratibu watu wa kuja kuangalia vitu ambavyo vipo kwenye mnada, wajiridhishe siku wanapokuja kwenye mnada. Lakini kwa njia ya mtandao mtafanya kwa utaratibu upi?
Mshiriki ataweza kujisajili, ataelekezwa mahali pa kujisajili, na anapojisajili atatakiwa kuingiza TIN yake, namba ya simu na barua pepe, na hapo sasa ataweza kuingia katika ule mfumo na kuweza kujua namna ya kushiriki. Kwa hiyo atakaposhiriki ataona bidhaa za aina mbalimbali zilizoko katika mnada. Inawezekana ni magari, inawezekana ni bidhaa za aina mbalimbali. Kwa hiyo ataweza kuziona picha zake, na atapoziona basi atachagua bidhaa, lot number ya bidhaa ambayo anataka kushiriki katika mnada wake, na hapo atakuta kwamba ana nafasi ya kuweza kuweka bei anayotaka kununua bidhaa hiyo, na washiriki wengine pia watakuwa wanashiriki. Kwa hiyo kila anayeweka bei yake pale itakuwa inaonekana. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba labda mimi nimeweka 100,000, mwenzako kaweka 150,000. Sasa wewe inabidi kama una bidhaa unahitaji kweli, unaongeza labda 180,000. Mwingine akiweka 200,000 na wewe unaongeza. Kwa hiyo kila mshiriki atakuwa anaonekana kwamba ameweka kiasi gani katika kugombea bidhaa hii ambayo anataka kuinunua.
Minada ya kawaida kumekuwa na ugumu fulani, watu kutokuhudhuria sana, lakini mmeamua kufanya kwa njia ya mtandao. Mnawalenga watu wapi hasa?
Huko nyuma ile minada ambayo tulikuwa tunaifanya ya kutangaza na hatimaye watu kujitokeza kuja ilikuwa kidogo ina mapungufu. Pungufu la kwanza ni kwamba kwa mfano kwa bidhaa ambazo tulikuwa tunaziuza hapa bandari ya Dar es Salaam, si washiriki wote ambao wanaweza kusafiri kutoka mikoani kuja hapa Dar es Salaam. Ina maana ilikuwa ya kibaguzi baguzi kidogo. Kwa mfano mtu anatoka Kigoma, mtu anatoka Tabora, mtu wa Moshi, mtu wa Tanga, inaweza kuwa vigumu kusafiri kuja Dar es Salaam kushiriki katika mnada. Lakini kwa njia hii ya mtandao, maana yake ni kwamba kila mtu popote alipo ataweza kushiriki. Utaratibu ni endelevu na ni wa kudumu kwa sababu hiki ilikuwa ni kilio cha watu wengi. Watu wengi walikuwa wanakosa nafasi ya kushiriki. Wengine walikuwa wanasema mnada ulikuwa sio shindani, na hili baada ya kuwasikia na kulifanyia kazi tukaweka njia ambayo ni ya wazi, njia yenye ushindani, lakini njia ambayo ni shirikishi, inamfanya kila mtu aweze kushiriki.
Kumekuwepo na udukuzi kwenye mitandao. Hili mmejidhatiti vipi kuhakikisha usalama wa wateja ama watakaoshiriki mnada huu?
Naitumia. Lakini pia tumehakikisha kwamba mifumo yetu iko salama ili isiingiliwe na watu ambao ni wadukuzi na kuweza kupotosha au kufanya kitu ambacho hakihitajiki na hatimaye kupoteza mapato ya serikali. Lakini niseme tu jambo moja ni kwamba endapo mtu hajafuata masharti ya mnada, kwa mfano umeambiwa lipa asilimia 25 na asilimia nyingine ndani ya muda fulani hujatimiza, unapoteza sifa ya kushiriki mnada huo, manake hujatimiza masharti ya ule mnada. Lakini jambo lingine ni kwamba unaposhiriki mnada, ile bei ya mnada ni malipo ya kila kitu, inakuwa yamekamilika. Hutadaiwa tena kodi nyingine.